Mashirika ya Umma na Uwekezaji na ndugu Ndolo Semu, Waziri Mkuu Kivuli, kwa uchambuzi wa maeneo ambayo mmeyafanyia uwasilishaji muda mchache uliopita. Na mimi nitapenda kukamilisha uchambuzi wetu kwenye maeneo yaliyobakia. Eneo la kwanza linahusu ndege, na katika eneo hili mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ameonyesha mapungufu, hasara na hoja kadhaa za ukaguzi zinazohusu kampuni ya ndege ya taifa ATCL. CAG ameonyesha kuwa mwaka 2021-22 ATCL walipata hasara ya shilingi bilioni 35 kutoka hasara ya shilingi bilioni 36 mwaka uliotangulia, na hili mmelisikia CAG akilielezea. Lakini vile vile CAG alieleza kwamba shirika lilikuwa na mtaji hasi, yaani ukichukua mali za shirika na madeni ya shirika ukitoa unapata negative, unapata hasi. Sasa mtaji hasi ambao CAG aliugundua kwa mahesabu yake na ukaguzi wake ni wa shilingi bilioni 158, kwa sababu madeni ni bilioni 487, madeni ya ATCL kwa mujibu wa CAG mpaka Juni 2022, na mali za ATCL ni bilioni 331, kwamba ATCL ikiuza mali zake zote haitaweza kulipa madeni yake yote. Ndio maana ya kuwa na mtaji hasi. Lakini vile vile CAG ameonyesha kuwa kampuni ya ndege ya taifa ATCL inadaiwa na wakala wa ndege za serikali ada ya kukodisha ndege jumla ya shilingi bilioni 188 ikijumuisha miaka yote ambayo ATCL haijalipa wakala wa ndege za serikali. Jumla ya hoja zote hizi za ukaguzi kuhusu wakala wa ndege za serikali na ATCL ni shilingi bilioni 288. Uchambuzi wetu unaonyesha kwamba hasara ambayo ATCL wanapata kwa sehemu kubwa inatokana na mfumo wa umiliki wa ndege. Mfumo uliopo sasa, kampuni ya ndege ATCL haizimiliki zile ndege, bali ndege zote zilizonunuliwa na serikali kwa kupitia fedha za walipa kodi zinamilikiwa na wakala wa ndege, na hivyo ATCL inakodishiwa ndege. Sasa kutokana na hiyo, iwapo ATCL ingekuwa inamiliki ndege zote tulizozinunua, gharama za ukodishwaji zisingekuwepo kwenye vitabu vyake vya mahesabu. Kwa mfano, gharama za kukodisha ndege ambazo ATCL wanatakiwa kuilipa wakala wa ndege za serikali mwaka 2022 zilikuwa ni shilingi bilioni 63, wakati hasara ya ATCL mwaka huo ilikuwa ni shilingi bilioni 35, na hivyo hivyo mwaka uliotangulia. Kwa hiyo pasingekuwa na huo mfumo wa ATCL kuilipa wakala wa ndege za serikali, pasingekuwa na hasara, sababu 65 63 ni nyingi kuliko 35. Upande wa mizania pia, kwa upande wa mizania ya kampuni ambayo tumeona hapo juu kwamba kuna nakisi. Sasa ile nakisi ya ATCL ni nakisi ambayo inatokana na ATCL kutokuwa na ndege. Yaani kwenye balance sheet kuna assets na liabilities. Sasa liability za ATCL ni nyingi Asset ni kidogo kwa sababu ATCL haina ndege. Kwa hiyo unakuta kwamba iwapo ATCL ingemiliki ndege zile, wala pasingekuwa na mizania hasi. Kwa hivyo chama cha ACT Wazalendo kinapendekeza kwamba ATCL imilikishwe ndege zote ambazo serikali imezinunua, badala ya hicho kizungumkuti ambacho serikali imekiweka cha ndege zile kumilikiwa na wakala wa ndege za serikali. Tunafahamu ni kwa nini serikali iliamua ndege zimilikiwe na wakala wa ndege za serikali. Wakati ule serikali ilisema kwamba madeni, ATCL ina madeni mengi, kwa ikimiliki ndege wanaoidai ATCL watazikamata ndege. Lakini nyinyi ni mashahidi, wanaomiliki ndege ni serikali sasa hivi TGFA, si ndio? Lakini ndege zinakamatwa bado. Yule mkulima alikamata ndege Afrika ya Kusini, sijui kuna sasa hivi mnakumbuka marehemu Rais Magufuli aligawa shamba la Bagamoyo kuipa kampuni binafsi, alafu wale walionyang'anywa lile shamba wakaenda kushtaki, wakashinda kesi huko nje, wamekamata ndege iko Netherlands sasa hivi. Kuna ndege yetu imekamatwa iko Netherlands. Kwa hiyo hoja ya kwamba serikali ilikuwa inakwepa ndege kukamatwa haipo, haina mashiko, kwa sababu zinakamatwa anyway. Kwa hiyo ni badala ya kuwa na hadithi za kila siku za ATCL inapata hasara kwa sababu ATCL inadaiwa na TGFA na kwa sababu ATCL haimiliki ndege, kwa hiyo mizania yake sio sahihi, ni mambo ambayo hayana maana yoyote. Kwa hiyo ni vema uamuzi ufanyike ili serikali iweze kumilikisha ATCL ndege zote. Sasa wafanye kazi wakiwa na mali na hawana mzigo wa kulipa ukodishaji wa ndege kutoka kampuni shirika wakala wa ndege za serikali. Lakini pili, mnakumbuka wakati Rais Samia Suluhu Hassan anapokea taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, alituambia kwamba kapewa invoice ambayo ni zaidi ya kiwango kwa zaidi ya dola milioni 50, yani shilingi bilioni 117. Sasa bahati mbaya sana ni kwamba Watanzania hatuna taarifa kuhusu mikataba ya manunuzi ya ndege, na rais asingesema vile wala tusingejua, na zile fedha zingeweza kulipwa. Na tangu mwaka 2019 tumekuwa tukipendekeza kwamba wakala wa ndege za serikali iondolewe ofisi ya rais. Mwaka 2019 serikali ilichukua wakala wa ndege za serikali ikautoa Wizara ya Uchukuzi ikahamishia ofisi ya rais kwa lengo la kuficha michakato ya manunuzi. Na tukiwa bungeni tulionya kwamba hiki mnachokifanya likitokea tatizo, atakayelaumiwa ni rais, kwa sababu liko ndani ya ofisi yake. Wazee walikuwa na busara kuyatenganisha haya mambo na mamlaka, hawakusikia. Wakala wa ndege za serikali mpaka leo iko chini ya ofisi ya rais. Sasa yaliyotokea ndio yale ambayo Rais Samia alitufahamisha. Kwa hiyo tunarudia wito wetu wa kuitaka serikali kuirejesha wakala wa ndege za serikali TGFA Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, ili mamlaka za juu ziweze kusimamia hao wa chini. Lakini pili, kwa kuwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali hajafanya ukaguzi wa manunuzi ya ndege, tunapendekeza kwamba CAG afanye ukaguzi maalum, procurement audit, Wa manunuzi ya ndege tangu tulipoanza kununua ndege mwaka 2016, kwa sababu leo hii hatujui mikataba tulionayo ya ndege ni ya namna gani, kwa nini bei zinabadilika, na toka huko nyuma kulikuwa kuna invoice ngapi ambazo zililipwa zaidi ya kiwango ambacho kinatakiwa kulipwa. Kwa pendekezo letu ni kwa CAG kufanya ukaguzi maalum wa manunuzi ya ndege, yaani procurement audit, tangu mwaka 2016. Lakini pia tunaitaka serikali kufanya mapitio ya mikataba ya manunuzi ya ndege kwa lengo la kuboresha yasitokee tena haya ya kuwa na over invoicing, kwa sababu haya lazima yatakuwa ni masuala ya contracts management. Kwa hiyo tunaitaka serikali kufanya mapitio ya mikataba hiyo. Eneo lingine ambalo mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ameliibua katika ukaguzi wake wa mwaka huu ni alipofanya ukaguzi wa kiufundi, wenyewe wanaita technical audit, kwenye masuala ya mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa, Standard Gauge Railway, ambapo ameibua hoja nyingi za ukaguzi, ila sisi tumejikita kwenye hoja kubwa tatu zenye thamani ya jumla ya dola za Kimarekani milioni 957 ambayo ni takribani shilingi trilioni 2.2. Na hoja hizo ni kama ifuatavyo. Moja, masharti ya mkopo kutoka benki ya Standard Chartered ya Uingereza kwenda kwenye serikali. Mnakumbuka tulikuwa tunaambiwa kwamba tunajenga reli kwa fedha zetu wenyewe na kadhalika. Sasa kwa kweli hii hoja hii ya kiukaguzi, CAG amethibitisha tulichokuwa tunakisema siku zote kwamba tulikuwa tunakopa tena mikopo ya biashara kwa ajili ya miradi hii. Sasa CAG ametuambia kwamba hiyo mikopo, benki ambayo tuliitumia kama wakala wa kutafuta hiyo mikopo, sababu kitaalamu mikopo kama hii inabidi ifanywe syndicated. Hamna benki moja ambayo inaweza kutoa fedha zote kwa pamoja. Kuna unateua benki moja inawatafuta wengine, wana syndicate kupata fedha zote kwa pamoja. Sasa CAG anasema hii benki ilitoa sharti kwamba ili nifanye hiyo kazi, basi kampuni ya kujenga hiyo reli iwe kampuni hii. Yaani benki ilitulazimisha sisi kampuni ya kufanya hiyo kazi ambayo tunataka kuifanya, hiyo kazi ya kujenga reli. Na serikali yetu kwa barua ambayo mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ameinukuu na ameweka na reference number ya hiyo barua, ikakubali sharti hilo, na hivyo ikakubali kwa kuandika barua kwamba waziri wa PST, katibu mkuu wa Wizara ya Fedha, mwaka 2021 akaandika barua kwamba tunakubali hayo masharti. Uamuzi wa kukubali masharti haya ambayo kwa namna yoyote ile hayakubaliki umesababisha gharama za ujenzi wa reli kuongezeka kwa jumla ya dola za Kimarekani milioni 742, yaani shilingi trilioni 1.7. Na ni mkopo tutaulipa na riba tutalipa. Maamuzi haya yanapaswa kuchunguzwa kwa kina, kwani kwa uzoefu wa mambo ya kiserikali yana harufu ya rushwa. Inawezekana hata hilo sharti halikuwepo, limetengenezwa ili kuongeza hizo gharama. Vile vile maamuzi ya aina hii, kama hilo sharti la Standard Chartered lilikuwepo, yanaondoa uhuru wa nchi yetu katika kuamua mambo yake yenyewe. Benki ya kimataifa kama Standard Chartered haipaswi kutuamulia nani awe mkandarasi wa mradi tunaotaka. Lakini pili, kutokana na hoja hiyo hapo juu, gharama za mradi zimeongezeka kwa kiwango nilichokitaja milioni 742. Na gharama hizi zingeweza kuepukika tusingefuata sharti lile, Kama tungekwenda kwenye competitive bidding. Na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ameangalia miradi ya nyuma, kwa sababu hii ni loti 3 na 4, kuanzia Makutupora pale Dodoma mpaka Tabora na kuanzia Tabora mpaka Isaka, ndio loti 3 na loti 4. CAG ameangalia loti 1 ya Dar es Salaam Morogoro na loti ya pili ya Morogoro Dodoma, Morogoro Makutupora, na loti ya 5 ya Isaka mpaka Mwanza, na kulinganisha bei na loti ya 3 na ya 4, akakuta gharama hizo zimeongezeka. Sasa ni kwa sababu tuliamua kufanya single sourcing, hatukufanya competitive bidding kufuatia masharti hayo ambayo tumepewa na benki ya Standard Chartered. Sasa gharama hizi ambazo zimeongezeka ni mzigo mkubwa sana kwetu. Jambo la tatu katika eneo hili tulisema mambo matatu, ni kuongezeka kwa gharama za ununuzi wa treni, vichwa vya treni, treni za kisasa za umeme na mabehewa ya abiria. CAG katika eneo hili pia amegundua kwamba kulikuwa kuna ongezeko la zaidi ya dola za Kimarekani milioni 215 kwenye zabuni nzima baada ya wazabuni waliokuwa wameomba kuenguliwa na kupewa mzabuni mmoja. Jumla ya shilingi dola za Kimarekani milioni 215 ziliongezeka katika manunuzi hayo na manunuzi hayo yalichukua muda mrefu sana, sababu mchakato wake umeanza mwaka 2018. Mzabuni wa kushinda aliyebid hela ndogo akapatikana, serikali ikafuta, ikatangaza tena, serikali ikafuta, wakaamua kwenda kuchukua mzabuni mmoja ambaye gharama sasa zikaongezeka almost mara mbili ya gharama za awali. Sasa kuongezeka kwa bei mara mbili ya bei ya awali kunahitaji maelezo ya ziada na ya kina, kwani ni jambo ambalo haliingii akilini kwenye akili ya kawaida. Na kama tulivyoeleza, ni mchakato ambao umechukua muda mrefu sana. Serikali ilikuwa na muda wa kuweza kufanya marekebisho ambayo yanatakiwa kufanya. Sasa katika eneo hili ACT Wazalendo inapendekeza kwamba Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania liunde kamati teule ya Bunge kufanya uchunguzi wa kina wa masuala haya matatu yaliyoibuliwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Pendekezo hili linatokana na ukweli kuwa hoja hizi ni nzito sana na hazipaswi kusubiri utaratibu wa kawaida wa kamati ya Bunge ya mahesabu ya serikali PAC, kwani mchakato huo ni mrefu. Kikawaida hoja kama hizi zinaenda PAC. PAC hoja zimetolewa April, PAC inaanza kazi mwezi Agosti, halafu inakuja kutoa taarifa yake mwakani. Hoja hii ya manunuzi ya mabehewa ni nzito sana, haipaswi kuusubiri mchakato huu mrefu wa PAC. Hoja hii inapaswa kuundiwa kamati teule ya Bunge. Kwa hiyo tunamsihi Mheshimiwa Spika wa Bunge aunde kamati teule ya Bunge ya kuchunguza hili tu na hoja hizi tu, na tumependekeza baadhi ya hadidu rejea ambazo zinapaswa zitazamwe katika hilo. Ya kwanza ni kuwahoji Standard Chartered ya Uingereza kuhusu masharti ya kulazimisha mkandarasi wa kujenga reli. Kama nilivyoeleza hapo mwanzo, inawezekana kabisa hilo sharti tulilitengeneza sisi Waswahili, kwa sababu katika hali ya kawaida benki ambayo iko listed kwenye stock market haiwezi kufanya kosa kama hili. Ikigundulika Standard Chartered Bank wamefanya kosa hili, italipishwa faini ya gharama nzima ya reli, yaani itatakiwa ilipe Tanzania. Sidhani kama Standard Chartered wanaweza wakafanya hivi. Kwa hiyo kamati teule ya Bunge iwahoji, iwaite Standard Chartered Bank kuhojiwa kuhusu hili. Lakini pili, ichunguze sababu zilizopelekea TRC kuchukua njia ya single source katika vipande hivyo ambavyo tumevitaja, na vile vile ichunguze sababu ya bei za manunuzi ya treni kuongezeka na itoe mapendekezo ya Bunge ya hatua mahususi za kuchukua Dhidi kwanza ya ubadhirifu wowote utakaogundulika.